Siku si nyingi sana limsikia msharafu namba moja anatuma salamu kwa msharafu namba moja wa jirani mteule. Sasa katika ukurasa wake alikuwa amehitimisha kwa kusema Tanzania itaendeleza undugu na ushirikiano na Kenya uliodumu miaka na mikaka. Sasa Mswahili mmoja akadhani msharafu amekosea kusema miaka na mikaka, akadhani amekosea, lakini hawezi kukosea. Yule ni mbuji wa lugha, anajua lugha, ametoka kwenye lugha. Sasa miaka na mikaka, kuna maneno ambayo huwa yanaenda pamoja kusisitiza. Miaka na mikaka maana kwamba ni miaka mingi sana. Ni sawa pia na kusema miaka na dahari. Miaka na dahari pia ni miaka mingi sana. Ni maneno yanayokwenda pamoja kusisitiza. Kama pia ukisikia kinaga ubaga, dhahir shahir, yani ni kwa wazi mkubwa sana. Au ukisikia furaha na buraha. Oh, nasikia hiyo Mswahili, furaha na buraha, maana kwamba ni furaha tele, maneno yanayokwenda pamoja kusisitiza. Au ukisikia balaa na belua, balaa na belua ni matatizo makubwa sana. Kwa hiyo jua Mswahili maneno yanayokwenda pamoja ili kunogesha, kutia ladha, ha? Furaha na buraha, maneno hayo. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi, mpaka wakati mwingine wa bado wakatabahu fakir na ayuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Koja nimwendee mzee mchekea mwezi akanipe riski, huenda baadaye nikapiga mboze na mize kwa teo moja nikala ugali na matembele matembele. Mpaka wakati mwingine na ayuka huku nikiweseka kiwenda wazimu.